Ne ndimwochi komuche kokosun. Matkolenchech chito age kikaikai nebo bororiet age. Tumekuwa na presidents, tulikuwa na Mwai Kibaki, tulikuwa na Mheshimiwa President Moi, tulikuwa na huyu mwingine Jomo Kenyatta, tukakuwa na huyu Arap Ruto. Lakini 1990 watu wa kutoka Mount Kenya ndio walijitokeza wakasema ya kwamba huyu president aende nyumbani. Wakati Kenyatta alikuja, wakati Kibaki alikuja wakanyamaza, wakati Uhuru alikuja pia wakanyamaza. Wakangoja mpaka tupate mwenye anaitwa William Samoei Ruto, ndio wakaanza kufanya maandamano. Inaonekana ya kwamba wakati ule mtu anaongoza ni wa kwao, wakati ule mwenye anagawa rasilimali ni wa kwao, hawapigi kelele. Ikifika jamii ingine waanze kugawa rasilimali, wanaanza kupiga kelele. Sisi kama Wakenya tunasema hatutaki ukabila. President ambaye amechaguliwa afanye kazi yake. Wakati wa election ikifika, tuanze kuongea maneno kama haya. Kongoi mising bikyok, ongoberurok Kamuktaindet komuta kemuton.
Kiingereza. Nataka kusema ya kitaifa hivi. Serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto is rooted in supporting education in Kenya. At no time has the government contemplated or even thought about it to reduce the capitation in our schools. Capitation tumeweka kwa budget ya kutosha, na kama kutakuwa na upungufu bado tutazidi kuweka kuhakikisha wanafunzi wetu katika hii program ya CBC wanasoma mashuleni mwao bila kushurutishwa, bila kuambiwa walipe fees, because that is the Kenya Kwanza agenda. Hiyo mambo ingine ambayo inatembea kwa social media na main media, that was misquoting of a government objective. So it is very clear, na leo president amesema akiwa kanisani, serikali yake itaendelea kusupport basic education and also higher education in the Republic of Kenya so that we can ensure at least the future of our kids is guaranteed. Secondly, so serikali inafanya kazi na tunasema hivi, sisi kama Kenya Kwanza tuna support broad-based government na baba ametuunga mkono na owner wa ODM ni baba, si ndio? So tunataka kuambia Sifuna, if he is not comfortable, the law allows him to form his own party, na akishatengeneza party yake aite chama cha Sifuna. We shall not encourage to come to broad-based government. Ataenda huko aundane na wale wakora wengine kina Wamunyoro waendeleze hiyo fitina yao, lakini tunasema president wetu na baba mwenyewe wako pamoja, wako gangari katika serikali ya broad-based government, and no amount of intimidation, no amount of intimidation will make us divert from ensuring we deliver to the people of Kenya through the broad-based government. Na nasema hivi, watu wajipange. Sisi tumejipanga. President wetu amejipanga, ametafuta marafiki all the way from Northeastern, Turkana, Nyanza, Western, Rift Valley, kila mahali. Wale ndugu yetu ambao wako opposition wako kwa kona fulani tu hivi, lakini hii Kenya, huu Kenya yote inaunga mkono William Samoei Ruto. And I want to assure you, saa hizi jua mchana kwamba hesabu zetu will deliver the presidency 2027 ya two term round one by a margin more than 70%. Na hiyo hatusemi ni kuiba. Sisi tunaamini katika demokrasia na tunasema mchana mchana, sisi tutaenda kupiga kura, tutajaza kwa hizo ballot boxes na kihesabiwa, president wetu atakuwa amekuwa mshindi by more than 70%. Wale wakora wengine instead ya kuambia the plan yao ni gani, wanasema tu Kasongo, wanasema one term, wanasema hiyo ni agenda yao, hiyo ni agenda ya Abunuwasi and it will not go anywhere. Let us support the president to build the friendship, and the friendship will ensure that we can be able to finish 10 bila break in 2027, so that ikifika 2032 pia sisi tutajipanga na Brighton tuone tutakaa hapo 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 wapi hapo hapo hivi, si ndio? Si ndio?